Yeye mwenyewe anafanya usafi na anakereka na mazingira yakiwa machafu. Kwa hajaishia tu kufanya usafi kwenye ofisi yake na nyumbani kwake, kaona pia atengeneze mazingira mazuri kwa watu wengine wafanye usafi. Kwa hiyo nawashukuru sana AAR, niwaombe waendelee kuwa na moyo huu, lakini pia kama unapata watu wanaohusika na mambo ya bima wanaona umuhimu wa kukukinga wewe na magonjwa, nafikiri ndio sehemu pekee ya kwenda kukata bima yako ya afya, sababu watu wengine wangetamani watu waendelee kuwa wagonjwa ili waendelee kuongeza pesa, lakini ndugu zetu hawa wanajitahidi kabisa kuhakikisha kwamba mazingira yetu yakiwa masafi, moja, tunaepukana na ugonjwa wa kipindupindu ambao unaua watu wengi, lakini la pili, tunaepukana na malaria kwa sababu mbu pia wanaozaliwa ni chanzo cha ugonjwa wa malaria ambao pia unaua watu wengi. Lakini la tatu, tunaondokana na aibu ya kuwa sio wastaarabu, kwa sababu sisi tumejipambanua Dar es Salaam kama ndio kitovu cha wastaarabu, lakini tunatia aibu endapo maeneo yetu yote yanazidi kuwa machafu, na hata ustaarabu tunaoonyesha wa kunukia na perfume, wa kutengeneza nywele haureflect maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo naomba kwa jitihada ambazo ndugu zetu AAR wameamua kuzifanya, tuonyeshe basi upendo wetu na kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi, si kwa kushurutishwa, bali itoke moyoni mwako ya kwamba kweli unahitaji kufanya usafi kabla hujaenda ofisini, kweli unahitaji kufanya usafi unaporudi nyumbani, lakini pia hata sehemu ya kazi unaofanyia ufanye kazi katika mazingira masafi. Nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki.